Jirani yake. Amani ya Bwana, tutakiane amani, amani ya Bwana, tutakiane amani. Tutakiane furaha, tutakiane baraka, baraka za Bwana, tutakiane baraka, baraka za Bwana, tutakiane ushindi, ushindi, ushindi wa Bwana, tutakiane ushindi, ushindi wa Bwana, tutakiane amani, amani, amani ya Bwana, tutakiane amani, amani ya Bwana. Leo ni siku ya Bwana ya 9 baada ya Utatu na siku ya Bwana ya 10 baada ya Pentekoste. Aya ya siku inasema hivi: angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe kwa upendo wako usio na mwisho umetukirimia ufahamu wa kweli yako na wingi wa vipaji vyako. Twakuomba utusaidie kuvitumia kama mawakili wanaostahili, tukikutolea kwa uhuru, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la kwanza litakalosomwa na mzee aliyeandaliwa. Karibu mzee kwa ajili ya somo la kwanza.
Somo letu la kwanza tutalipata katika Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 7, tukianza mstari ule wa 31 hadi ule wa 35. Injili ya Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 7, tukianzia mstari ule wa 31 hadi ule wa 35. Nami nawatangulia kusoma katika jina la Bwana. Bwana akasema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Nao wamefanana na nini? Wamefanana na watoto walioketi sokoni na kuitana wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikula hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja anakula na kunywa, nanyi mwasema, tazama mlafi huyu na mnywaji wa divai, rafiki wao watoza ushuru na wenye dhambi. Mstari wa 35. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Nalo ndilo neno la Mungu. Amen.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu. Basi na ikatumulikie mahali popote pale tutakapokuwa, tuimbe haleluya.
Imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wenzetu wote katika ulimwengu mzima, imani ile ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tafadhali washarika tukae. Anakuja Yesu, amen, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi wakati huu nitakaribisha kwaya ya wanawake, watakuja wataimba. Baada ya hapo tutasikia matangazo ya siku ya leo. Kwaya ya wanawake, karibuni sana.
Tawala ndani yangu, e Yesu Mfalme, uwe kwangu majibu kwa maswali yote, uishi ndani yangu, wewe Mkombozi, utumishini wangu wako utukufu. Hekaluni Mimi napenda nikae nawe Bwana.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Uweponi mwako kuna amani.
Ndiyo Roho Mtakatifu.
Mimi napenda nikae nawe Bwana. Tumwambie uweponi mwako kuna amani tele, hivyo ninapenda nisitoke uweponi mwako Yesu, maisha bila wewe siwezi. Mwambie tena kwa sauti yako, uweponi mwako.
Mwinulie Bwana mikono yako mbele za Bwana. Inua mikono yako kwa Yesu.
Isitoke hapo Baba, ninaomba iwe uweponi mwako. Hakuna maisha nje yako Yesu, hakuna uweza nje yako Baba.
Ndiyo Yesu, tumekuja tena Bwana, hatuchoki kuja kwako, hatujawahi kuchoka, hata kama Bwana mazingira bado yametukatalia, lakini tunaposogea katika uwepo wako tunaona utofauti wa mioyo yetu. Tunapokuja katika uwepo wako Bwana, vidonda tulivyo navyo vinakauka. Tunapokuja katika Yakana Masaka, tunazikumbuka na fadhili ulizotutendea, tunayakumbuka na yale mengi uliyofanya. Tumekuona ukifanya njia mahali hamna njia, mahali ambapo walijua tunazimia, hapo ndipo walipoona mkono wa Bwana umeinuka juu yetu. Mahali ambapo walijua hatuwezi kupita, ee Bwana ulitushika mkono ukatutegemeza. Mioyo yetu imejawa na shukrani mbele zako. Tunakuja kama Msamaria aliyekuja kwako akasema sikustahili kutendewa haya. Hata sisi Mungu hatukustahili hivi tulivyo, hatukustahili kabisa na kuwa na mpango mkakati wa jengo kubwa na la kisasa. Lakini Bwana, tunauona wema wako kwetu, tunaona wema wako kwenye harambee zilizopita, tunaona ukitutegemeza japo ni wachache, lakini Bwana umetupa kufanya mambo makubwa. Rakandaramashenderekoriandaraba. Baba, tumekuja kwako, tunaomba tena utusikie kama ulivyotusikia jana, kama ulivyotusikia juzi, na leo Bwana utusikie. Tuliokuja wadhaifu tupone, tuliokuja na magonjwa tufungue, tuliokuwa hatuwezi tutie nguvu, tuliokata tamaa tuone ushindi. Mioyo inayovuja damu, wewe Bwana, damu zikakauke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuko tayari Yesu kusema na wewe, na wewe kusema na mioyo yetu. Sema nasi Bwana, kwa heshima ya jina lako Yesu. Tunakutukuza e Bwana, na kwa sababu hiyo tunakupigia na makofi na kukushangilia uliye mfalme, na kukushangilia uliye Jehova, na kukushangilia uliye Bwana wa mabwana, na kukushangilia uliye Mungu wa miungu, kulitukuza jina la Bwana na kuziimbia zaburi. Pigieni Bwana kelele za shangwe, enyi watakatifu na wacha Mungu wa Bwana. Yako wapi makofi ya ushindi katika siku ya leo? Ongeza tena na vigelegele, ongeze Bwana makofi mazuri. Pigie Bwana ikiwa Bwana ametenda, pigie Bwana ikiwa Bwana amefanya, pigie Bwana ikiwa Bwana amethibitisha, pigie Bwana ikiwa Bwana amekutoa mbali. Ongeza vigelegele. Haleluya kanisa la Bwana, haleluya kanisa la Bwana, kanisa la Bwana, haleluya, kanisa la Jehova, haleluya. Nimesikia amina chache, kanisa la Mungu, haleluya. Hebu subiri, asante, subiri. Haya, ongeza volume yako, ongeza volume, ongeza volume, ongeza volume. Alafu sasa tunataka tumpigie Bwana kelele za shangwe kwa nguvu, mpaka mapepo yajue kwamba tuko hapa, mpaka mizimu ya kwenu ijue tuko hapa, mpaka mashetani wa huko wajue tuko hapa, mpaka maadui zako wajue uko hapa, na tumebeba na kupendewa na Bwana. Shangilie Bwana Yesu. Ongeza makofi, haleluya. Ongeza makofi, haleluya. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako imeenda. Mwambie tena imeenda. Kanisa la Bwana, haleluya. Nimesikia amina chache, kanisa la Yesu, haleluya. Ukiwa umesimama katika uwepo wa Bwana huo huo na changamko la moyo la rohoni hilo hilo, fungua na kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 11. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 11. Mhubiri sura ile ya 11. Neno la Mungu linasema namna hii: tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Hebu tusome wote, turudie. Sema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Sema tena, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Fungua na kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema namna hii: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama wake. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka Sana na uso wake ukakunjamana, na kila mwenye pumzi aseme amen. Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Kanisa la Jehova, haleluya. Kabla ya kuendelea moja kwa moja kwenye somo letu, naomba nimshukuru Mungu kwa neema aliyonipa, lakini kipekee nimshukuru mchungaji kwa kibali ambacho amenipa kusimama katika madhabahu hii nzuri, na ikiwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwa hapa. Kama ambavyo mchungaji amenizungumza na amenitambulisha, naitwa Mtumishi Chaula, natokea jimbo la Magharibi, usharika wa Temboni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kanisa la Jehova, Bwana asifiwe. Kama kwa wale wataalamu wa kuandika unaweza ukaandika. Wale majiniasi ambao wanaweza kusikiliza na vikanasa sawa. Wale ambao wanaweza kuna mimi mpaka waandike, wanaweza wakaandika. Andika hivi: uwekezaji katika ufalme wa Mungu kwa mfumo wa kisadaka na faida zake. Uwekezaji katika ufalme wa Mungu kwa mfumo wa kisadaka na faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Jehova, Bwana asifiwe. Kanisa la kule nje tupungiane mkono namna hii. Sawa. Uwekezaji katika ufalme wa Mungu kwa mfumo wa kisadaka na faida zake. Kumbuka tuko kwenye kipindi au kwenye mchakato, Mungu ametupa jambo la kusimama nalo kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu, kwa ajili ya kumjengea Bwana hekalu ambalo hata kama sisi tutaondoka, vizazi na vizazi vitakuja na vitapata nafasi ya kumwabudu Mungu. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Na ndio maana leo hatutakwenda na kalenda yetu ya kanisa letu zuri, lakini Mungu ametupa hiki kwa ajili ya kutafakari pamoja na kuchakata pamoja, lakini pia kukumbushana kwa habari ya mfumo wa kisadaka pamoja na faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema uwekezaji, ni lugha ambayo ndani yake inatafuta faida. Ukisikia tu amewekeza, maana yake hakuna kuwekeza kama hakuna nini. Tunaelewana kanisa la Bwana? Kanisa la Mungu, tuko pamoja. Ukisikia nimewekeza fedha zangu kwenye biashara hii, maana yake huyo amewekeza. Kabla hajawekeza, jambo la kwanza ambalo tayari analiona, anaiona nini? Faida. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauoni faida kwenye kile unachotaka kuwekeza, uwekezaji wako unaweza ukawa hafifu. Tuko wote pamoja? Akija mwekezaji kwenye hili eneo la Bunju B na akasema ya kwamba anataka kununua ardhi, na ndani yake ameshaona kuna kipande cha ardhi kilichobeba madini, maanake huyu mtu kabla hajapeleka fedha yake ameshaiona tayari faida iliyo ndani ya ardhi. Kwa hiyo anapopeleka fedha ni kama nakupa nipe. Pungiane mkono. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Uwekezaji. Na watu wengi sana tunawekeza. By nature Mungu ametuumba kama wawekezaji. By nature Mungu amefanya mwanadamu ana tabia ya kuwekeza. Na ndio maana sasa hivi unaona mambo ni mengi. Saa 10 mtu yuko Kariakoo. Anapambana kwa ajili ya nini? Anapambana, anawekeza muda, anapambana, anawekeza fedha, ili anajua baada ya majira fulani anaweza akapata faida. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Yehova, haleluya. Haya, sema ehe. Haya, kama ni kuwekeza tunapata faida, lakini kikweli wako wawekezaji wengi au tuko wawekezaji wengi ambao leo tumepigwa na mioyo inauma na mpaka wanasema ningejua nisingeweka hela yangu. Halo, ningejua nisingempa moyo wangu, maana nimewekeza moyo wangu, nimewekeza muda wangu, nimewekeza fedha yangu, lakini haya ndiyo aliyonitendea. Wamama wa vikoba tupo hapa, wapo vikoba we, haleluya. Wewe umewekeza kwenye vikoba, na kuna wengine kwenye vikoba wanawekeza, lakini mwisho wa kuvunja vikoba ametapeliwa na hela zote zimechukuliwa na anabaki na ndoa imeharibika, maana baba amempa hela za kuwekeza kwenye vikoba na kijumbe amesepa na hela. Vijumbe oye! Kama kuna vijumbe huku ndani oye, upo unajikausha tu, umeshakula hela ya watu, toa hela ya watu. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana atusaidie. Umewekeza, umepeleka kwenye asa, umepeleka si kwenye benki, umepeleka kwenye miradi mbalimbali, Anasema huyu bwana anafaa kuwa kama husband material, huyu yuko vizuri, anafaa. Mkaka wa watu hana hela, hana mbele wala nyuma, na moyo dada umemdondokea. Kwa hiyo naye dada ana hela, kwa anasema sasa ili nimpate, ngoja nijipendekeze. Anaanza kuhonga. Kodi ada imeisha ya muhula ya semista ya pili, hii hapa. Baby mwenzako, unajua shule ya chuo wametangaza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na research na nini, hii hapa. Halo? Tunaelewana wana Mungu? Baby, unajua kwenye mazingira ya chuo malecturer wamesema kuna hiki na hiki na hiki, hii hapa. Anatoa, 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 anatoa. Na kwa sababu mbaya au bahati mbaya ambao hajui, kumbe huyo anayewekeza yeye na yeye kawekeza kwa mwingine. Asubiria siku ya kuoa sasa. Anakuja anafunga ndoa, anatangaza uchumba. Anamwacha, anasema kweli Luka umeamua kuniacha. Ni wewe Luka kweli? Angalia nilivyokuhudumia, nilivyotoa hela yangu. Luka, unafikiri haya malalamiko ya nini? Analalamika sio kwa sababu tu Luka ameondoka. Analalamika faida hajapata ya alichokuwa anawekeza. Halo? Anakuja anamuoa, ana maisha yanaendelea. Ndio unakuta yeye anakuambia, yaani naona wanaume wote mbwa. Mbwa gani anavaa suruali? Halo? Hamna mbwa anayevaa nini? Hamna mbwa wa suruali. Labda wa nje ya nchi ya Afrika huku. Lakini hamna mbwa anayevaa suruali. Wanaume wote mbwa. Kwa nini mpaka anasema wanaume wote mbwa? Maana yake ameumizwa huku ndani, kuna namna aliwekeza, lakini matokeo hayajafanyaje? Hayajapatikana. Mhubiri anasema hivi, tupa chakula chako usoni pa nini? Pa maji, nawe utakiona baada ya siku nyingi. Kama mhubiri angesema tupa chakula chako hapo akaishia hapo, mimi andiko nisingelichukua wala nisingelisoma. Ila linanitia moyo alivyosema tupa, alafu utafanyaje? Utaona usoni pa nani? Pa maji. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ukisoma anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na roho ya Mungu ikatulia usoni pa vilindi vya nini? Jamani, mhubiri anasema tupa chakula chako kwenye uso wa nini? Utakiona baada ya siku nini? Kwa hiyo ni kama anasema tupa chakula chako kwenye madhabahu, mahali ambapo roho wa Mungu anakaa, alafu utaona faida baada ya siku nyingi. Haya, muulize mwenzako, wewe umewekeza nini? Mwangalie, mbona umuulizane? Muulize wewe umewekeza nini? Alafu muulize umelizwa au hujalizwa? Halo? Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Yehova tena, haleluya. Kuna watu wamelizwa, tumelizwa kweli kweli. Na wakati mwingine dada anaimba kwaya, sio kwamba tu anaimba kwaya, anaimba kwa sababu anawekeza. Amemwona John yuko kwenye kwaya na anataka akimaliza aolewe. Halo? Yaani baraza la wazee na mchungaji wanasema, yaani jamani, anamtumikia Mungu. Yaani ana bidii. Kumbe wangejua anamsalandia Luka. Si kama kuna Luka huku ndani. Kanisa la Bwana, haleluya. Nasema tena kanisa la Bwana, haleluya. Narudia tena kanisa la Bwana, haleluya. Na wakati mwingine unaamua kuwekeza paka na adabu ili angalau akuone kana kwamba una nini na adabu. Ni mnyenyekevu, ni malaika Gabriel huyu hapa ameshuka kutoka kwa Baba na mabawa yake. Una adabu. Ngoja uolewe uingie kwenye ndoa, ndio utajua hujui. Mpaka kusema, Mungu wa Israeli, huyu pepo mwenye rangi tatu umemtoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuwekeza. Sasa angalia, tunawekeza sana, lakini kwenye kuwekeza tunapata shida. Sio kuwekeza, shida unapata faida. Maana hakuna kuwekeza kama hakuna nini? Faida. Kuwekeza kunaendana na nini? Na faida. Kama unawekeza alafu upati faida, yaani wewe ni zero. Yaani ni kama unachangia chama lishinde. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kanisa la Jehova, Bwana asifiwe. Unawekeza na usikilize, ufalme wa mbinguni unafanana kabisa na mfumo wa kidunia. Hapa duniani utawala wa kiserikali una mfumo wa kodi, si ndio?
Wanakwambia lipa kodi kwa maendeleo yako na kizazi chako. Lipa kodi kwa maendeleo yako na taifa lako. Maanake anakwambia lipa, alafu baadaye utaona nini? Maendeleo. Bwana asifiwe. Kwa lugha nyingine, hutaki kulipa, hutaki nini? Maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu vivyo hivyo, kuna hazina mbinguni. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 6 ukienda kusoma 41 mpaka 44 kunasema msijiwekee hazina duniani ambapo nondo na kutu na wevi wanaharibu. Jiwekeeni hazina yenu wapi? Mbinguni. Ambapo nondo wala kutu wala wevi wala hakuna vikoba kule wala hakuna kausha damu. Halo? Jiwekeni wapi? Mbinguni. Sasa sikiliza, wengi tunawekeza kwenye mambo ya duniani, hatunaga mpango wa kuwekeza mbinguni. Sema ehe. Mtu yuko vizuri saizi, yuko lazi, akisikia jamani mchango, jioni anaoa, Neema anaolewa, jamani tuna mchango, anaambia anatoa mpaka 500,000 hii hapa, na anatoa mchango wangu mapema kabisa, msinisumbue, chukueni 500,000 yenu, tulieni. Na wakati mwingine hata kwenye sherehe hadi anatuachia nyama, anatuachia na pilau na kila kitu, lakini ametoa mchango. Halo? Sasa huyo huyo mpate mwambie, mtumishi wa Mungu, tuna juma la misioni na unajua ni mtumishi wa Bwana, tunaomba utuchangie sadaka yako kwa Bwana iliyopendeza. Anachukua na cheki, anaangalia, anaitafuta buku ambayo tayari na yenyewe imeshachoka, iko karibu inakufa, ndo anaiminya kwenye mkono taratibu, anaipeleka kwenye kikapu na anaiambia tulia, kausha, kimya. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Kanisa la nje, Bwana asifiwe. Kanisa la nje, Bwana asifiwe. Haya, muulize mwenzako, wewe unawekezaga wapi? Mwangalie hauli kwake, muulize wewe unawekezaga wapi? Na muulize umepigwa hujapigwa? Kuna wataalamu wa kupiga, unapigwa mpaka unasema eh Bwana, mpaka shetani mwenyewe anashtuka anasema ila hili pigo hili hata kuzimu halipo. Hili ni la kisasa, hapa kwetu halipo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Tumekuja tuelezane kwamba mimi najua unawekeza, lakini hebu change your mind kwenye mfumo wa kuwekeza. Na sio tu lazima tu watumishi waandaliwe, mchungaji andae, aite wahubiri, mhubiri huyu aje aseme, mhubiri huyu aje aseme. Kama hauoni faida, hata kama tungesema mpaka usiku wa manane. Halo? Kama huoni faida nini? Hamna kitu. Na kama hauna tabia ya kuona mbele, wewe ni maiti inayotembea, sijakosea. Kama una tabia ya kuona mbele, yani ya kuona mbali, kutafuta cha mbali zaidi ya hapa, yani wewe ni maiti ambayo na yenyewe inatembea, imekosa tu sanda na jeneza na kuimbiwa haleluya, tutaonana mbinguni. Basi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Kanisa la Yehova, Bwana asifiwe. Kwa sababu lazima ona huyu tuliookoka wa Kristo, lazima tuone uwezo wa kuona mbali. Okay, neno la Mungu linasema hivi, hapa duniani sisi ni nini? Wapitaji. Wenyeji wetu wapi? Haya, wewe unawekeza hapa kwenu. Muulize mwenzako, wewe kwenu wapi? Muulize tena, wewe kwenu hapa? Unawekeza hapa kwenu. Sijakukatalia kutengeneza mifumo ya kifamilia baadaye, lakini akili yako ya kwanza, wazo lako la kwanza liwe ni kwa ajili ya ufalme wa nani? Wa mbinguni. Kama mhubiri anasema tupa chakula chako, unajua maana ya kutupa? Kutupa maana yake, yani sio umekishikilia alafu anakuambia nini? Tupa. Alafu mhubiri kabisa anajua huu ni msosi, alafu ananiambia tupa. Hebu ushaona mtu ana vikuku na vidali, amevipika, amevirosti, alafu anaambiwa tupa. Tukikuona unatupa tukaonekana kama unazo fulani hivi. Si ndio? Kanisa la Bwana, haleluya. Lakini anasema tupa, maana yake nini? Ni kile kitu ambacho unakiamini kimebeba hatima yako ya mfumo wa kimaisha. Kile ambacho ni cha kwako ambacho unajua hiki kesho kitanisaidia, ndicho hicho Mungu anakuambia fanyaje? Tupa. Alafu utakiona baada ya siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja hapa nikwambie hivi, najua unawekeza, lakini badilisha mtazamo wa kuwekeza. Naomba tuwekeze katika ufalme wa nani? Wa mbinguni. Kanisa la Bwana, haleluya. Na hapo nje tunachokifanya, hatuwekezi hapo nje, tunawekeza wapi? Mbinguni. Wao kweli tunajenga manondo na masimenti na vikao vinaendelea, ni kwa ajili ya hapo? Ni kwa ajili ya wapi? Ya mbinguni. Anasema jiwekeeni hazina mbinguni. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Yehova tena, haleluya. Nimesikia amina chache, kanisa la Bwana, haleluya. Haya, mwambie mwenzako, mwambie anza kuwekeza mbinguni. Mwangalie tumwambie anza kuwekeza mbinguni.
Kimya. Hakuna hello wala I love you wala hamna. Na umewekeza. Na kingine kwa sababu umeona mambo yanaenda, unaamua kujifanyia kisherehe angalau urudishe. Nina birthday yangu. Ili angalau utunzwe vitu vyako vifanyaje? Unatafuta njia mbadala. Hii ya kwanza imefeli. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Jehova tena, haleluya. Kanisa la Mungu tena, haleluya. Aya, muulize mwenzako tena, unawekezaga wapi? Mwambie tena hela yako unapeleka wapi? Angalia, tuangalie faida moja tu hapa tumalize. Tumalize tu faida moja. Tuendelee na ratiba ya ibada. Faida mojawapo ya kuwekeza katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu, fungua na mimi kitabu kile cha Luka, Luka sura ile ya 7. Luka sura, tuangalie tu faida moja tu, ili tuendane pia na muda. Maana hapa tukiendelea kusema hapa, unaweza kujikuta saa 5 hiyo hapo, saa 6 hiyo hapo, na baki tu unapigwa kimemori mtumishi, upo tu umekomaa. Kimemori cha pili, upo tu umekomaa. Cha mpaka wanakuja wananyang'anya maiki. Haya. Kwa hiyo bora tumalize mapema. Kanisa la Bwana, haleluya. Kwenye kile kitabu cha Luka sura ile ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa. Naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki yake kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue. Ngoja niishie tu hapa, lakini mimi natafuta tu ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Yesu alikuwa anatoka mahali anaenda mahali, alafu katikati ya njiani akashangaa kuna wazee wakaja, si walikuwa wa usharika hawa, wakaja kwa Yesu, wametumwa na akida. Anaambia, nendeni mkamwambie Yesu, tumesikia Yesu anapita anaenda mahali pale, nendeni mkamwambie ya kuwa nina mgonjwa huku nyumbani. Sasa angalia, akida hakuwatuma kwamba nendeni mkamwambie mimi ninalipenda taifa langu na nimejenga na sinagogi. Hakuambia. Aliwaambia tu hivi, nendeni mkamwambie Yesu ya kuwa aje amponye mgonjwa wangu. Wazee wameenda, kabla hawajasema walichotumwa, wanatanguliza CV ya akida. Wanaenda kwa Yesu, waambie hivi, Yesu tumekuja. Ni kama vile lazima, yani tumekuja kwako. Na hata kama sasa una ratiba unaenda Kimara, airisha ratiba. Kama una ratiba unaenda Ubungo, airisha ratiba. Huyu tuliyekuja kumwambia habari zake, kwanza analipenda taifa lake. Mbili, alitujengea nini? Sinagogi. Yesu aliposikia namna hii analipenda taifa, alitujengea sinagogi, Yesu akageuza, twende. Wakaenda kwa mgonjwa. Halo? Lakini Yesu alikuwa na safari, kuna mahali alikuwa anaenda, lakini kulipenda taifa na kujenga sinagogi vikamfanya Yesu airishe ratiba. Aya, muulize mwenzako, wewe ushawahi kumuona Bwana ameahirisha ratiba kwa ajili yako? Yaani mpaka Bwana airishe ratiba kwa ajili yako. Unafikiri ni rahisi hivyo? Yaani acha kazi ufanye nini? Sababu Mungu ana mifumo na kalenda za kuwatembelea wanadamu kwa management ya kwake. Lakini inawezekana alikuwa na mfumo wa kwenda kwa mtu aliyekuwa amemkusudia kwa kalenda ya kwake. Lakini katikati ya kalenda watu wakaja wakaibadilisha ratiba kwa mfumo wa kisadaka alizokuwa anatoa nani? Akida. Tupungiane mkono namna hii. Haya, muulize mwenzako, muulize unabebeka? Mwangalie, muulize unabebeka? Yaani tukikueleza unaelezeka? Mwambie tena, tukielezea mambo yako kwa wengine unaelezekeka? Yaani kuna watu tuko hapa, hata tukisema tukueleze kwa mchungaji, itabidi tuanzie mbali. Jamani, unajua kuna msharika mchungaji unamjua nani? Dada Ana, dada Ana. Dada Ana, dada Ana. Dada Ana. Mchungaji yule anaimba kwaya vijana. Kwaya vijana. Yaani mpaka aje akupate ni mpaka amechukua, mpaka ameangalia kwenye simu kwenye picha ya kwaya ya vijana. Ndio huyu mchungaji. Ah, kumbe ndio huyu. Lakini kuna mwingine akipata jambo immediately tu mchungaji yeye jioni anataka mtoto twende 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 twende. Alo, kwa nini? Anaelezekeka, ana alama ameacha kwenye huo moyo wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Aya, muulize mwenzako umeweka alama gani hapa Bunju B? Mwangalie, muulize umeweka alama gani Bunju B? Bwana Yesu asifiwe. Sema ehe. Kuna watu wako hapa, yani akija kanisani, umekuja kanisani fresh. Haujaja kanisani fresh. Una miaka minne hujahudhuria ibadani safi. Yaani hautambulikani. Lakini kuna mwingine yuko hapa akimisi siku moja tu, akipa ibada kisha tu. Na hili ndilo neno la Bwana, tuenende kwa maana Bwana mchungaji simu. Baba John uko wapi? Nini kimekupata? Shida ni nini baba? Pole, tunakuja, nawasha gari, naweka mafuta, nakuja kukuona. Una mgonjwa? Nakuja. Kwa nini anakimbizana namna hiyo? Kuna alama ameweka aidha kwenye moyo wa mchungaji au kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Haya, ngoja niseme mfano huu. Sema ehe. Kuna watu kwenye ofisi. Kuna mtu kwenye ofisi anaweza akaomba ruhusa akapumzike likizo, bosi akamnyima. Na sio kwamba kwa nia mbaya, Yaani mtendaji wake kazi umesababisha mpaka bosi akasema huyu akiondoka huyu ndani ya wiki tu ofisi inapata hasara. Kwa hiyo wako lazima kuongezea na mshahara, yaani usiondoke ukae. Ila kuna mwingine anaweza akaja kwa bosi, bosi, nimefiwa na mjomba wangu, nenda. Anarudi tena sama, akijipanga kabisa namna kumueleza bosi, si Mungu wangu alinipa likizo wiki jana, hivi atanielewa kweli? Samahani bosi, unajua tulipata changamoto, bibi wa bibi yangu mzaa bibi yake kafariki, nenda. Hauna faida, hauna nini? Hauna faida. You don't have a value, huna faida. Yaani hakuna unachokiongeza. Muulize mwenzako, wewe unaongeza nini hapa? Au unakaa. Mwangalie, mwambie wewe unaongeza nini hapa? Na uzuri sisi watumishi wa lei safi sana. Yaani ukimaliza hapa kwenye bodaboda nyumbani, msala namwachia mchungaji. Kwa hiyo tunapita tu popote. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Tunakwambia mtolee Bwana, toa Bwana, wewe toa sadaka kwa Bwana. Na wakati mwingine unajificha kwenye kivuli cha wokovu uliopitiliza zaidi ya Yesu mwenyewe. Yaani muda wote rika ndara makoko ndara ikekeke saka papa ndara ikekeke. Jamani, ni mchango wa sadaka, tunajenga sinagogi, tunajenga madhabahu, tunajenga kanisa. Rika ndara na wainua na wainua na wainua. Na unamuinua nani? Tumekaa. Unamuinua nani? Leta hela. Tunataka nini? Hela. Haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Haya, mwambie mwenzako tunataka hela. Hela yako. Mwambie tena hela yako. Hiyo hiyo mibagia tunaitaka. Hiyo hiyo ya kuuza chips kavu na kuku, hiyo hiyo tunaitaka. Hela yako hiyo hiyo, shilingi 100 yako hiyo hiyo itafanya ufalme wa Bwana ujengwe pale na Yesu atatukuzwa. Anayeamini mmoja aseme amen. Anayeamini mmoja aseme amen. Anayeamini mmoja aseme amen. Haleluya. Biblia inasema Yesu akailisha safari akaenda kwa akiba. Maana yake sadaka unayotoa inaweza ikamkumbusha Mungu mpaka Mungu akailisha ratiba kwa ajili yako. Nami nipo kwenye madhabahu na kuombea napomaliza hapa. Mungu atakapokupa neema ya kuleta sadaka yako kwenye tarehe 31 ambayo utaiandaa kwenye kiini cha moyo, utakapoitupa kwenye madhabahu, maana yake kwenye uso wa maji kwenye madhabahu, Mungu akailishe ratiba kwa ajili ya watoto wako. Mungu akailishe ratiba kwa ajili ya uzao wako. Mungu akailishe ratiba kwa ajili ya ndoa yako. Hata kama ndoa yako imeumia, lakini sadaka utakayoileta imwambie Bwana, hapana, huyu amestahili atendewe. Hawa watoto wamestahili wafaulu kwa sababu ya sadaka ya baba yao, kwa sababu ya sadaka ya bibi yao. Na inawezekana kwa jina la Yesu. Anaamini aseme amen. Petro, makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sema ehe. Yaani hapa ndo nafunga kabisa na Biblia hii hapa na hii. Yaani siendelei, yani hapa nimemaliza. Sema ehe. Sadaka tunatoa sana, tunawekeza sana kwa Mungu wakati mwingine. Lakini tunachoshindwa kupata majibu ni aina ya sadaka. Biblia inasema Habili na Kaini walipeleka sadaka kwa nani? Habili alipeleka iliyo, unaona, Kaini akapeleka vilivyokufa kufa. Sasa sikiliza. Sadaka ili iweze kuleta matokeo, hakikisha jambo la kwanza imeulalua moyo wako.
Kama nabisha kamuulize Ibrahim na Sarai. Mungu akamwambia nitolee mtoto, afu mtoto wa dawa. Yaani kwanza wa uzee kapambana, kaenda Mindumandali, kaenda Muhimbili vimegoma. Dokta wa bingwa watoto wa mama kimya. Halafu uzeeni Mungu anampa mtoto, hapo anambia mtoe nini? Sadaka. Sasa angalia amemchukua Isaka kimya kimya. Hajamwambia Sara kwamba Sara mke wangu, hey baby, Mungu ameniambia tumpeleke Isaka. Wewe fikiria kama mimi nakwambia habari ya kweli, kama angemshirikisha Sara, Sara angemwambia Isaka sikiliza, Ibrahim sikiliza, akili zako fyatu. Kama wewe ulienda leba ukasema mpeleke tuone. Peleka tuone. Na sio kwamba alikuwa aumia, alikuwa anaumia. Lakini nini? Ilikuwa kwa sababu ndio maana hakumwambia, kwa sababu ilikuwa ni sadaka iliyobeba hatima ya familia, iliyobeba hatima ya kizazi chake. Anaipeleka huko, anajua yani ya mwisho, na sijui kama nitapata, na umri wenyewe ushakoma na sielewi. Haleluya. Biblia inasema yule mjane akaenda akatumbukiza senti 2. Yesu akasema huyu ametoa zaidi, wengine wametoa ziada. Sasa sikwambii kwa mfumo wa unavyofikiria, lakini nachokwambia hivi, utakapoileta sadaka yako tarehe 31, jambo la kwanza hakikisha tayari imelarua moyo wako, imelarua mfumo wako, imebadilisha hata mfumo wa kimaisha kidogo, alafu ilete hiyo usoni pa maji, ukiitupa kesho kuta. Lakini wewe leta jelo tena, ibinye, ilete madhabahuni na uiambie acha kelele na kutoa. Utatoa jelo jelo 4 au utatoa mara miaka 2000 na unaweza usione matokeo. Maana kuna watu wana tabia ni yeye ni buku tu. Amepandishwa mshahara buku, ameolewa buku, amechumbiwa buku, amepata scholarship buku, amepata mtoto buku, mtoto amebatizwa buku, mtoto kipaimara buku. Yaani buku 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 buku. Na hili ndilo neno la Bwana. Idalipoka la walemavu.
Maisha ya daima, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo amemtumia mtumishi wake kutufikishia ujumbe wa neno lake, nasi tunapokea kwa moyo wa shukrani, na Mungu atusaidie. Amen. Mazito utabnayoni. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Ikae nanyi. Inueni mioyo na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wake. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliyetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni, pia twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie ee Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku aliotolewa alitoa mkate na kisha kushukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo hutuombea daima. Na utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Tushirikiane sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe kutoka maovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Hatustahili kuikaribia hii meza yako, Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makovu chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana pekee yeye asiyebadilika. Sifa yako ni Bwana wa rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tuule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake naye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Karibuni kwa kuwa vyote vimekwisha kuandaliwa kwa ajili yetu. Amen.
Kutakasa, kututakasa, ila damu yake. Sema hakuna, hakuna dawa ya makosa yako ya kututakasa, ila damu ya Yesu yashinda ulimwengu, hiyo damu ya Yesu na kutufikisha juu, hiyo damu ya Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake. Hakuna kabisa
Tuungane na mtumishi wa Mungu Daudi katika Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza akisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yeye ambaye mwili wake na damu yake ya thamani tumepokea sasa, atulinde na kututunza mpaka uzima wa milele. Amen. Tumshukuru Mungu. Ee Bwana Baba yetu wa mbinguni, twakushukuru kwa moyo wa ukunjufu kwa kuwa umetulisha mwili na damu ya mwana wako Yesu Kristo. Umetuhakikishia kwamba sisi tu wana wako na viungo hai vya mwili wa mwana wako mpendwa na warithi wa uzima wa milele kwa ajili ya mateso na kufa kwake. Uzidi kutuunganisha kwako na kwa wateule wako walioko mbinguni na duniani, ili kwa mapenzi yako tuungane pamoja nawe katika karamu ile ya mbinguni, tukiushangilia utukufu wako. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Washarika tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya ibada hii ya sakramenti ya meza ya Bwana, nitumie wakati huu sasa kuwakaribisha ili tuweze kutoa sadaka yetu kuwawezesha wenzetu ambao wanakwenda kule misioni kwa ajili ya kazi ya Bwana. Chochote ulicho nacho karibu uweze kukitoa, na kwa wale ambao wataguswa basi. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnamtegemea na kumcha. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo Tunakushukuru Mungu kwa kuwa unasikia maombi yetu. Amen. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika ibada hii toka tulipoanza na sasa tunakaribia kufika mwishoni mwa ibada yetu. Kipekee kabisa nimshukuru mtumishi wa Mungu Ezekiel Chaula kwa kuitikia wito. Ulikuwa ni ghafla, lakini umeonyesha nia na Umekuja kwa ajili ya jina la Bwana, na hakika kupitia wewe Mungu ametukuzwa, nasi tumebarikiwa sana. Karibu tena na tena katika mtaa huu wa Bunju B. Makofi mengi mengi kwa ajili yake. Mazito utatu nayo ni barikiwe sana. Niwashukuru kwaya kuu, kwaya ya umoja wa wanawake, kwaya ya wanaume, kwaya ya Ebeneza, Praise Team. Mungu awabariki kwa huduma yenu njema. Wazee wa kanisa, waombaji wote na ninyi nyote mmebarikiwa kwa kuikumbuka siku ya Bwana na kuitakasa. Tuendelee kuomba kwa ajili ya huduma hizi ambazo zinaendelea mahali hapa, ili Mungu mwenyewe akajitwalie utukufu kupitia uamsho unaoendelea katika mtaa wetu wa Bunju B. Lakini pia tuombe kwa ajili ya tarehe 31. Naamini kila mmoja nia yake ni kuona pale jengo limesimama, si ndio wapendwa eh? Tutakutana pale ofisini kwangu. Wimbo 351, nataka nimjue Yesu. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka